Ni kitendawili ambacho kinasubiriwa kuteguliwa ni kina nani haswa walioshiriki kitendo cha unyama hadi kifo chake mwanablogia Daniel Muthiani almaarufu Sniper.
Mwathani Mũrungu Baba kũrũgama gĩthũra kĩrĩ Mũrungu ũkũrora ikathima tũtheka na kinya matheka gothe kabatheka banang'auka kanyuka katheka mwana ya mũico nkatha milioni wete mũcoke.
Mwili wake marehemu Muthiani ilipatikana kaunti ya Tharaka Nithi ikiwa na kasoro ya macho, ulimi kunyofuliwa na vilevile kumwagiliwa asidi. Waandamanaji walijitokeza mwaka jana Disemba 29 mjini Meru kuitisha haki kupewa dhidi ya marehemu Sniper. Sniper anasemekana kuwa mhasimu mkuu wa gavana wa Meru Mheshimiwa Kawira, wengi wakisema kifo cha Sniper ilikuwa njama iliyopangwa ya kisiasa. Hadi sasa polisi pamoja na maafisa wa DCI wamewakamata watu watatu wanaotuhumiwa kujua kiini cha kifo cha Sniper. Viongozi wa taifa ikiwemo naibu wa rais Rigathi Gachagua pamoja na waziri wa usalama wa ndani Profesa Kindiki iliwalazimu kuongeza sauti yao katika tukio hilo la kifo.
Mũico.
In the same token, even what has happened in Meru, huyo kijana ameuawa. The law must take its course. Na tungetaka DCI to quickly conclude those investigations, and whoever is responsible must face the law, irrespective of your political persuasion, irrespective of your status in society, because the law is uniform to the people of Kenya, and that is what must happen.
Hadi sasa Sniper hajastiriwa, huku wakazi wa Meru wakiongozwa na viongozi teule wakisema hawana haraka kumzika Sniper hadi haki kutolewa. Ijumaa ya wiki hii tarehe 5 imepangwa kutakuwa na ibada ya ufariji katika uga wa Kinoru, eneo bunge la Imenti Kaskazini, kaunti ya Meru. Nayo mipango imewekwa kusafirishwa kwa mwili wa mwanablogia huyo hadi mbele ya majengo ya Seneti.
Tusikie tu hata watu wanaenda justice inaendelea kufanya kazi yake, ndio tuone haki yetu hata kabla tujampumzisha Bernard, tuwe tumepata haki yake.
Hadi sasa gavana wa kaunti ya Meru Mheshimiwa Kawira hajalonga lolote kuhusu kifo cha Sniper. David Pastorward, Mtoto News kutoka kaunti ya Meru.